Kufananishwa na wewe.
There is none to be compared with you.
Wakati umefika sasa ni wa kusikia neno lako.
The time has come now to hear your word.
Nena nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Speak to us through the Holy Spirit.
Nahitaji kutumika.
I need to be used.
Mimi ni chombo chako Bwana Yesu,
I am your vessel, Lord Jesus.
bila wewe siwezi.
Without you, I am unable.
Niwezeshe.
Help me.
Fungua roho za watu wako wakasikie kutoka kwako.
Open the hearts of your people that they may hear from you.
Ulitumia manabii na makuhani
You use priests and the prophets in the days of old.
pale zamani, na hii siku za mwisho unawatumia mapasta ulimwenguni.
And in these present days, you are using pastors in the world.
Mungu wangu, Mungu uishie milele, nahitaji kutumika sasa.
My Father, our God who lives forever, I need to be used now.
Nanyamazisha sauti zote za yule mwovu, na kamata nguvu za giza, na kata
I silence every voice of the evil one, and I arrest the powers of the devil, and I destroy.
asina uwezo tena.
They have no power.
Wachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwa rehema zako na fadhili zako.
They release the power of the Holy Spirit by your mercy and favor.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
In the name of Jesus, we believe and pray. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wakati wa neno
It is time for the word of God.
upendo,
The message today is about love.
yaani injili ya leo, Mungu ni upendo. Ikiwa naandika Mungu ni upendo,
Today's message is about God is love.
Mungu ni upendo.
God is love.
Alitupenda kwanza,
He loved us first
akamtuma mwana wake wa pekee
and sent his only Son,
ili kila mtu amwaminiaye
that whoever believeth in him shall have eternal life.
bali awe na uzima wa. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16.
John chapter number 3 verse 16.
Mungu ni upendo, alitupenda kwanza, akamtuma mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminiaye bali awe na uzima wa milele.
God is love. He loved us first. He sent his only Son, that whoever believeth in him shall have eternal life.
Amen.
Amen.
Tazama Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 12 na 13.
Open with me the book of John chapter 15,
Mstari ni ule wa 12 na 13.
verse 12 and 13.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama niliwapenda nyinyi.
It says, my command is this, love each other as I have loved you.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Greater love has no one than this, that he lay down his life for his friends.
14.
Verse 14.
Nyinyi mumekuwa rafiki zangu mukienda niwaamuruyo.
You are my friends if you do what I command.
Ukiangalia pale 12,
Verse 12,
amri yangu ndiyo hii, mpendane.
it says, this is my command that we may love one another.
Kanisa la Yesu Kristo tunastahili kupendana.
Church of Jesus Christ, we are supposed to love one another.
Hiyo ndio amri kuu.
This is the greatest command.
Amri kuu ni upendo.
The greatest commandment is love.
Lazima, hiyo ni lazima tupendane.
It is a must for us to love one another.
Penda jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor like you love yourself.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo amri yangu ndio hii,
And so this is my command, to love one another the way the Lord loved us.
tupendane kama vile tulipendwa na Bwana. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni amri, tena amri kuu, na upendo ni karama kuu.
Hallelujah. And so that is a command. The greatest command. And love is the greatest gift.
Kwa hivyo katika Biblia yote
So in the whole Bible
na katika sheria zote
and in all the laws, it is love.
ni upendo. Mungu ni upendo.
God is love.
Ukipenda Mungu utapenda ndugu.
If you love
Huwezi kusema nimeokoka na upendo.
You cannot say, I am born again and you don't have love.
Kwanza penda Mungu na upende ndugu yako, utakuwa umekamilisha
You must love God first. Then love your brother. You will have accomplished that commandment.
hiyo amri. 13,
Verse 13,
Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Bible says, greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends.
Upendo wa Yesu ni mkubwa sana.
The love of Jesus is so great.
Alijitoa mwenyewe
He gave himself to become our closest friend.
akawa rafiki yetu wa karibu. Mtu yoyote ameokoka
Anyone who is born again,
alipendwa kwanza na Bwana Yesu.
he was loved first by Jesus.
Yesu alikupenda
Jesus loved you,
nawe ukampenda.
and you loved him.
Kwa lugha nyingine, Mungu alitupenda kwanza
In other words, God loved us first.
na akamtuma mwana wake wa pekee
He sent his only Son,
ili kila mtu amwaminiaye
that whomever believeth in him, he shall not perish but have everlasting life.
mahali awe na uzima wa milele. Upendo ndio uzima.
Love is life.
Tulipendwa na upendo wa damu.
We were loved by the love of blood.
Jambo la kwanza, upendo ni wa Yesu ni damu.
Point number one, the love of Jesus is blood.
Akatoa uhai wake pale Kalvari, akatobolewa, akatoka damu na maji.
He gave his life at the cross. He was pierced, and blood came out of his body with water.
Haleluya!
Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Appreciate Jesus with your hands.
Yesu Kristo ni upendo.
Jesus Christ is love.
Damu ya Yesu ilionyesha upendo mkubwa.
The blood of Jesus. It showed a lot of love to us.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, damu.
So number one, the blood.
Damu, damu ilinena, damu inanena, damu inanena, damu ya Yesu ilinena, akatuokoa kwa ajili ya kujitoa
Blood. The blood is The blood is speaking. The blood is speaking. The blood of Jesus. It is born and he saved us because of giving himself as a sacrifice because of us.
kwa ajili yetu. Nataka ninene upendo ni nini?
I want to tell you what love is.
Jambo la kwanza, upendo ni gharama.
Number one, love is an expense.
Haleluya.
Amen.
BA yake, upendo ni amri kuu.
And number B, love is the greatest command.
Namba 2, upendo ni silaha.
Number three, love is a weapon.
Ukiwa na upendo, upendo ni silaha kubwa.
If you have love, love is a great weapon.
Upendo ukiwa na hiyo silaha
If you have that weapon,
ni kama umebeba bunduki
it is like having a gun, and you have your own bullets.
na risasi zake. Kwa hivyo ukiwa na upendo ni silaha, utamshinda adui wako,
So if you expense love, it is a weapon. You will defeat your enemy.
utamshinda mtu
You will defend someone.
na utamshinda Ibilisi.
You will defeat the devil.
Upendo ndio silaha, tena silaha ya ajabu.
Love is the weapon. The greatest weapon.
Kwa hivyo ukiwa una upendo,
If you have no love,
hiyo silaha
you do not have a weapon.
hauna hiyo silaha.
You don't have that weapon.
Na ukiangalia namba 3, upendo ni kujitoa.
If you look at number 3, 5,
Yesu pia alijitoa kwa ajili yetu, na wewe unajitoa kumpenda Yesu.
Jesus sacrificed himself for us. And you also sacrifice yourself to love Jesus.
Haleluya, tunastahili kujitoa kama sadaka ilikuwa, yani inaonekana iko hai.
Hallelujah. We are supposed to give ourselves like a living sacrifice.
Ukisoma kitabu cha Warumi
If you look at the book of Romans, Jesus
pale kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, mjipeane, muwe sadaka iko hai,
by the mercies of God, don't give yourself as a living sacrifice, which is your acceptable
ni ibada yenu yenye maana,
service.
ibada yenu
Your sacrifice is your acceptable worship to God.
yenye maana. Haleluya, Yesu ni Bwana.
Amen. Jesus is Lord.
Ukiangalia namba 5,
If you look at number 5,
upendo ni kutoka moyoni.
love is from the heart.
Lazima moyo wako uwe na upendo.
Your Heart must express love.
Haleluya.
Amen.
Upendo ni kuonekana moyo wako unampenda Mungu.
A love, we must see that your heart loveth God.
Haleluya.
Amen.
Upendo unapeana mali yako kwa Mungu.
Through love, you will give your properties unto God.
Mungu akitaka kukupima ataona unamtolea.
If God wants to put you into a test, he will see that you give to him.
Unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, vile tumetoa kwa ajili ya Kristo, unaonekana unatoa mali yako.
Your sacrifice, your tithe. The way we gave because of Christmas, we can see that you give your thing.
Ni njia moja ya kueleza upendo.
It is one day to show your love.
Ukiwa unapenda pasta wako, utambariki, utapanda mbegu ya imani kwake.
If you love your pastor, you will bless him. You will sow a seed of faith.
Ukiwa kuna watoto wa yatima, utawasaidia wewe.
If you have a orphans, you will help them.
Hiyo ni upendo.
That is love.
Wajane tutatoa mali yetu tuwalishe wajane.
We will give our things and we sacrifice unto the widows.
Upendo, upendo, upendo.
Love. Love. Love.
Pia upendo hauchoki.
Also, love never gets tired.
Upendo huwezi kuchoka.
Love can never get tired.
Upendo wa kweli utachoka na kumpenda Mungu,
A true love will never get weary of waiting upon God.
utachoka kumpenda jirani,
Love will never grow weary in loving the neighbor.
hata ikiwa anakusumbua kila wakati.
Even if they disturb you every moment, you will try.
Utajaribu,
You will try.
utajaribu. Haleluya!
Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Hiyo ndio upendo pia.
I will speak about love again.
Mwanamke yule ameolewa
A woman that is married,
kutoka kwao kufuata bwana yake aolewe,
from their home, you follow a man to his house.
wale nilishikanisha kwa ndoa,
Those that I joined in marriage,
lazima nimuulize, unapenda mwanamume huu?
and I am the one supposed to ask them, do you love this man?
Ananiambia nampenda.
Then she told me that I love him.
Utajitoa kwa ajili yake?
Will you give yourself because of him?
Anasema nitajitoa.
She says, I will give myself.
Anasema kwa ugonjwa na kwa mema
She says, in sickness and in good health, I will love her.
nitampenda. Akiwa kipofu nitampenda.
Even if she is blind, I will love her.
Akiwa kilema nitampenda.
Even if she's lame, I will love her.
Upendo hauna macho.
Love has no eyes.
Ukiwa na macho utapenda.
If it has eyes, you will not love.
Upendo hauna macho.
Love is blind.
Kwa hivyo wale mmeolewa lazima muonyeshe upendo.
So those who are married, you must show love.
Saa ingine umpatie huyu bwana yako maji, umwambie kunywa maji,
Sometimes give your husband water. Tell him, take some water.
kunywa soda.
Take some soda.
Hata akigonjeka unastahili kumketisha kwa kiti
Even if they are sick, you are supposed to make them sit on the seat.
na uchukue sahani na chakula,
You take some food on the plate.
no uchukue kijiko umulishe huyu mwenye kidevu.
Then take a spoon. You feed that man with beards.
Haleluya! Hiyo ndio upendo.
Hallelujah. That is love.
Upendo mtu akigonjeka ndio tunakujua.
Love Remember, love does not grow weary.
Hauchoki. Upendo hauchokeshi.
Love does not grow weary.
Kwanza 4
First John chapter 4
mstari wa 7.
verse 7.
Wapenzi, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye na yule apendaye amezaliwa na Mungu.
Let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 8, yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Whoever does not love does not know God, because God is love.
Iliyoonekana kwetu, kwa maana Mungu amemtoa mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima katika yeye.
This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him.
Haleluya.
Amen. Number 20.
Mtu akisema nampenda Mungu naye na anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kupenda Mungu ambaye hakumuona.
If anyone says, I love God, yet he hates his brother, he is a liar. For anyone who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen.
21.
21.
Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
And he has given us this command: whoever loves God must also love his brother. Whoever does not love their brother, Bible says he is a liar.
Biblia inasema ni muongo. Yule amempenda Mungu amezaliwa na Mungu,
Whoever loves God is born of God.
na yule anamchukia ndugu yake.
And whoever hates together for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Amri yangu ndio hii, tupendane sisi kwa sisi.
This is my command, that you may love one another.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio upendo.
That is love.
Upendo unastahili kuonekana kwetu,
Love. It is supposed to be seen in us.
unastahili kuonekana kwetu.
Love is supposed to be seen in us.
Tunastahili kutengeneza uonekane.
Love is supposed to be seen.
Upendo wa kweli hauchoki,
A true love, it does not grow weary.
utachoka na mtu.
You will not be tired of someone.
Mtoto yule alizaliwa nyumbani, haustahili kuchoka na mzazi wake,
That child was born at home. You are not supposed to be tired of your parent.
anampenda mzazi.
You love your parent.
Na upendo wa mtoto na mzazi
And the love of a child and a parent, it is blood.
ni damu. Kwa hivyo damu inastahili kunena kila wakati.
So blood is supposed to speak every moment.
Unaangalia mzazi ndio unamsaidia.
You look at your parent and you assist them.
Pengine hata ukiwa na mali, wewe ulikuwa na mali
Amen.
na mzazi aka. Upendo ni gharama.
Love is expensive.
Upendo hauna macho.
Love is blind.
Upendo hausikii kitu kinanuka vibaya.
Love does not feel those nasty smells.
Wewe hujui, mimi nikiwa kijana wa miaka 14,
You don't know. When I was a 14-year-old boy, when Mama was giving birth, I never used to eat in that house.
mama akizaa nilikuwa sikuli chakula, hata ule uji unapikiwa kishere, mama amezaa,
Even that uji, the porridge that is prepared for Kisere, I spit out.
ninatema mate. Mama akaanza kuniambia, wewe ni mtu wa maringo sana.
Mama started